Aibu inaweza kukuzuia kuirithi ahadi ya Mungu. Aibu ulionayo inaweza kukufanya ukamkataa hata Mungu mbele ya watu, ukasema mimi simjui Yesu. Ndicho kilichomsumbua Petro alipokuwa kwenye Praetoria. Wanamuuliza, we ni mmoja wao? Anaona aibu, anasema mimi hapana bwana, mimi sio. Baadaye anaenda analia, anajigundua, mbona nimekataa kilicho sahihi, nimefanya lisilo sahihi. Nini kilimpelekea huko? Aibu. Tuangalie Waebrania 12:2. Waebrania 12:2. Bwana Yesu mwenyewe kwa nini alipanda msalabani? Nini kilimtia nguvu kufika pale kulitimiza kusudi la Mungu? Waebrania 12:2. Waebrania 12:2. Waebrania 12:2. Anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Kwa hiyo Bwana mwenyewe aliona aibu. Alipoona aibu kutoka kwenye mwili, alichokifanya aliidharau. Aliidharau. Achana na mimi, ngoja niende niifanye kazi ya Baba. Mwili siku zote utaona aibu. Siku zote. Yaani kuna mahali ulikuwa umekaa kwenye kikao cha ukoo na Roho Mtakatifu anakushuhudia huku ndani. Hebu fanya sala kabla hamjaanza. Lakini unasema hivi, watanielewaje kaka zangu? Unajua hawajaokoka hawa. Unajua hawajaokoka. Unaahirisha. Unashangaa kikao kinaisha vibaya. Jina la Bwana lihimidiwe. Watu wameanza kutupiana maneno. Kumbe sala ingetuliza, lakini imefika mahali tu imeinuka tu aibu ndani. Kuna wasichana wanaingia kwenye zinaa kwa sababu ameona aibu, wenzake wanamsema sana. Anajikuta anafanya yasiyostahili. Jina la Bwana lihimidiwe. Kuna pesa uliitumia ukupaswa kuitumia, lakini kwa sababu uliona aibu, wanaokuzunguka watakuelewaje? Wote wanavyo, wewe una. Kwa hiyo unajilazimisha kwenda kwenye eneo ambalo kimsingi hutaki. Jina la Bwana lihimidiwe. Anasema naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kwa nini alistahimili aibu? Biblia inasema hivi, mwenye kutimiza imani, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake, alichokiangalia ni matokeo yatakayotokea nikimfuata Baba. Kwa sababu hiyo akaidharau aibu. Ndio tunasema huyu yani haoni hata aibu, anapita tu, anatangaza, anaeleza habari za Yesu. Wewe ukijaribu, ndani kuna aibu inainuka. Ofisini hapo una mtu akijaga, huyo yuko bize, kabeba maandazi yake, hana habari na mtu. Vitafunio, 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 anauza, anafunga vikapu vyake, anaenda anakaa, anaendelea na kazi zake. Ndani unaona aibu kufanya. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Unasema huyu anawezaje? Kaidharau aibu aipate faida. Kaidharau aibu aone raha kwenye maisha. Wewe ambaye umeikumbatia aibu, baadaye unaingia kwenye uhitaji, unaanza kuhangaika. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Petro pili sura ya 3. Petro pili sura ya 3 aya ya 10 hadi ya 14. Petro pili sura ya 3 aya ya 10 hadi ya 14. Petro pili sura ya 3 aya ya 10 hadi ya 14. Tunaandikiwa maneno haya. Anasema, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivyo vyote vitafunuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu wa utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuhimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafunuliwa zikiungua na viumbe Vya asili vitateketea na kuyeyuka, lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Anasema, kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna waa wala aibu mbele yake. Hamna waa wala aibu mbele yake. Hamna waa wala aibu mbele yake. Ndicho anachokikusudia Mungu, kwamba sisi kwa kuwa tunaitazamia mbingu, sisi tufanye bidii bidii ili tuonekane katika amani, kwamba hatuna waa. Waa ni dhambi, wala aibu mbele. Yaani tunapomtazama Bwana wetu ili tumuone kikamilifu, tunapaswa kuidharau aibu. Ili umuone Yesu mkamilifu kwenye maisha, ili uipokee ahadi unayoitazamia, lazima ukubali kufika mahali uikatae aibu isikae ndani yako. Uifukuze aibu isikae ndani yako. Pakifika mahali pa kuabudu, unafikiri kwa nini kuna watu hawaabudu? Anaona aibu. Kwa nini watu hawaombi? Anaona aibu. Watanionaje watu? Watanionaje watu? Hutaweza kuurithi uzima wa milele kama umejifunga aibu ndani yako, kwa sababu utakuwa ukigombana na Mungu mara kwa mara. Analotaka ulifanye, wewe unaona aibu, ulifanye. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Anasema hivi katika Petro wa kwanza sura ya 3 aya ya 16. Petro wa kwanza sura ya 3 aya ya 16. Nanyi muwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watahayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Kutahayari ndio aibu. Kwa hiyo aibu si ya kwetu. Hata kama tutasingiziwa, tusijisikie aibu. Tutulie, tuidharau hiyo aibu mpaka wao ndio waisikie aibu kwa kututenda sisi vibaya. Lakini kuna mahali unasemwa na mambo unayosemwa sio sahihi, wewe ndio unajisikia aibu. Unaamua kuanza kushusha kiwango chako kwamba wamenisema sana, ngoja nisifanye kazi kwa kiwango hiki. Kwa sababu ulikuwa unafanya kazi vizuri kazini, unaonekana kuwa wewe ni mwema, bosi anakusifia, baadaye wanaanza kusema yani wewe unajifanya chama moyo, kila unachoambiwa wewe unafanya, kila unachoambiwa wewe unafanya. Unaanza kujisikia aibu kweli, unashusha kiwango cha kazi. Unatakiwa uendelee kufanya mpaka wao ndio wajisikie aibu kwamba mbona sisi hatutendi haki. Sio wewe utendaye haki ndio usikie aibu kwa kuitenda haki. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna wengine walianza kunywa pombe kwa sababu wamelaumiwa kwa nini hawanywi. Wamesemwa kwa nini hawanywi, wakajisikia aibu kwamba hivi kumbe kwa kaka zangu wote ni mimi tu nimebaki. Anaenda kunywa kwa sababu ya aibu iliyomvaa ndani. Jina la Bwana lihimidiwe. Haya, Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 2 aya ya 15. Timotheo wa pili sura ya 2 aya ya 15. Tunaandikiwa maneno haya, nasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, tenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli, ukitumia kwa halali neno la kweli, mtendakazi asiye na sababu ya kuona aibu. Mtendakazi asiye na sababu ya kuona aibu. Shika lile lililowekwa mbele. Jina la Bwana lihimidiwe. Kuna mwanafunzi mmoja alienda sekondari, na alipofika sekondari, zamani shule zilikuwa zinapika chakula kibaya sana. Yaani unakuta maharage yana wadudu, wale mliosoma zamani mnaelewa. Sasa hivi kidogo mashine za kusaga nyingi, utunzaji wa chakula umekuwa mzuri, kwa hiyo ile hali imepungua. Sasa kilichotokea, kikapikwa chakula kibovu sana. Wanafunzi wote wakagoma. Wote wakagoma. Lakini yeye ndio yuko peke yake dining hall, anavuta poti moja moja anakula. Wakamwambia, we mtoto wewe, sisi tunagoma, alafu wewe unaleta jeuri unaendelea kula. Akamwambia, samahani ndugu zangu, mimi kwetu chakula hiki ni kama Christmas. Kwa kuwa hata nyumbani sipati kama hiki. Kinakuja kwa shida. Hakuona aibu. Aliangalia kwamba mimi kwangu hii ni neema. Sisi Mungu ametushushia neema, Tunaiacha, tunaona aibu, tunaambatana na wagomaji wanaomgomea Mungu. Tunamkataa Mungu pamoja na wanaomkataa kwa sababu tunaona aibu ndani yetu. Nataka nikuambie, ili ushinde kwenye haya maisha, shikamana na Mungu kikamilifu. Mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari. Huoni aibu popote, unaifanya kazi ya Mungu kwa bidii bila hofu wala mashaka wala aibu. Unamtangaza Kristo popote. Kwa nini hatuhubiri injili leo? Kwa sababu tuna aibu ndani. Unakutana na mtu unajua hajaokoka, lakini umwambie aokoke. Uko nyumbani unajua kabisa baba yako mzazi anakaribia kufa na umwambii habari za wokovu kwa sababu unamuonea aibu. Wewe ni nesi hospitali, una mgonjwa hapo, unajua anakaribia kufa na umuongoze sala ya toba, unaona aibu. Atanielewaje? Atanielewaje? Laiti ungejua na yeye moyoni anakusubiri wewe ufanye. Nilimpenda nesi mmoja Njombe, nilienda kutembelea kwao. Amefika nyumbani, anarudi, anamwambia mume wake, anasema yani leo kuna roho nimeikosa. Mungu alikuwa ananisukuma huku ndani nimshuhudie yule mtu. Sasa mpaka amefariki sijamshuhudia, najisikia hukumu huku ndani. Kuna vitu vingi tumeviahirisha. Unajua kabisa kaka yako ni mlevi, dada yako ni mlevi, anaharibu maisha, lakini unaona aibu kumwambia. Matokeo yake familia zimekuwa duni. Watoto, mama unajisikia tu aibu kumuita binti yako, umkalishe, umweleze mambo ya wasichana. Ndani unaona kabisa kwamba hapa kuna kitu natakiwa kusema, lakini aibu inakuvaa. Atanielewaje? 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 Wababa nao hivyo hivyo, vijana wao wa kiume wanaharibu maisha, wanaharibu maisha. Anaishia tu kusema shauri yake, shauri yake. Anaona aibu kukaa naye uso kwa macho kumweleza mambo ya maisha. Matokeo yake jamii inakufa. Shetani anatuharibu kwa sababu ya vitu vilivyoko ndani yetu wenyewe. Tunajikuta tumevikwa vazi la aibu. Watoto wanaharibika, tunaona. Wengine mpaka anapata ujauzito bado ndani umefunikwa aibu, unashindwa kukaa naye kumweleza. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Inuka, idharau aibu, yakabili maisha. Utaona neema ya Mungu ikishuka. Utaona ushindi unaupata. Utaona familia inarekebika. Utaona ndugu zako wanabadilika. Endelea kusema kadri uwezavyo. Mmekutana kwenye vikao, sema. Acha hiyo aibu pembeni, shikamana na lile Mungu analokusukuma ndani yako. Utaona ukoo unabadilika. Haubadiliki kwa sababu umetulia, unaona aibu. Unasema yani, siku nikipata nafasi nitawaambia. Mungu anakupa nafasi, unaona aibu, unaiacha. Tena unarudia, siku nikipata nafasi nitasema. Mungu anakupa tena, unaiacha kwa sababu umejivika aibu uko ndani. Sisi ni watendakazi tusio na sababu ya kutahayari. Hatuna sababu ya kuona aibu popote. Tunakimbilia kukopa, na unaye mtu ambaye ungemkabili kwa ujasiri angekusaidia, angekuvusha. Shida umejivika aibu ndani. Kuna mambo ambayo hata ungemweleza mume wako angekusaidia, lakini kwa sababu umejivika aibu unakimbilia kwenye kikoba. Yangeisha nyumbani, yasingekuwa ya mkopo, lakini aibu imekaa ndani. Unajikuta maisha yanazidi kuharibika kila siku, kila siku. Jina la Bwana lihimidiwe. Sisi ni watendakazi tusio na sababu yoyote ya kutahayari. Kuna biashara kubwa zingekuwepo hapa KKKT Ngarenaro, lakini hazipo. Watu waliona aibu kuanza. Watanionaje mimi niwe nachoma chapati? Kumbe haikuwa chapati, ilikuwa ni mgahawa mkubwa hapa Arusha, lakini ulikuwa unaanzia hapo. Mimi kibanda cha nyanya, kumbe hakikuwa ni kibanda cha nyanya, ilikuwa ni supermarket kubwa hapa Arusha, lakini ndio ulikuwa mwanzo. Ukajivika aibu, unajiangalia hivyo ulivyo. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya, haleluya. Mungu akusaidie ndani yako uweze kusimama imara. Petro wa kwanza sura ya 2 aya ya 6. Petro wa kwanza sura ya 2 aya ya 6. Petro wa kwanza sura ya 2 aya ya 6. Petro wa kwanza sura ya 2 aya ya 6. Tunaandikiwa maneno haya mazuri ya kututia nguvu. Anasema kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama nimeweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila aaminie hata tayarika, yani hata aibika. Kwa hiyo usije ukahofia imani yako kwamba Mungu atakuaibisha. Kamwe hawezi kukuaibisha. Akikwambia jambo lishike, lifanye kwa uaminifu. Aibu isiwe sababu. Jina la Bwana lihimidiwe. Tumalizie na Warumi 2:9. Anasema ni 9:10 na 10 na 9:10 mpaka 11. Anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Biblia inasema katika aya ya 11, kwa maana andiko la nena kila aaminie hata tayarika, hata aibika. Yoyote ashikaye imani kikamilifu hata aibishwa. Kwa hiyo na wewe usije ukajua kwamba ninashika hili la Bwana nitafika mahali nitaaibika. Mungu hawezi kukuaibisha hata kidogo. Usiogope aibu, idharau. Yesu aliidharau aibu akapanda msalabani. Leo tunashiriki neema. Fikiria angeona aibu, tungekuwa wapi mimi na wewe?